Na wanafaidika Yasinta Helbi Munifatu. Munifatu anaweka pasi maridadi kweli kweli, na kwa vipi pasi nafasi nyingine namna gani kule na Ves Jakabani, captain yule yule Fatoumata Diarra. Fatoumata Diarra anakwenda kumalizia mpira kwenye kamba akiwatanguliza Tausi FC. Fatoumata Diarra bao la nne akiandika kwa msimu huu, akiwapa swala kujiuliza. Tazama bila hiyo hapo alikwenda kukutana nayo ikiwa inazagazagaa mara baada ya kazi nzuri ambayo alikwenda kufanya na Monifatu Helbi, lakini akajaribu kuitandika ile Jacqueline Kulusanga Palanjo.
Goli la Tausi FC limefungwa na mchezaji jezi namba 10 Taumata Diara, na kwa matokeo hayo, lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 12,
Haya, anapita nayo kule, ni
ameingia mchezaji jezi namba 15.
nafasi Judiko Uba weka ndani kule Jakabani, yes! Chuma cha pili, chuma cha pili wanapata Tausi FC. Huwezi kuamini, lakini ndio ilivyo. Linda mlango Rita Akareko, mashabiki wa Tausi FC wakifurahi namna hii. Tizama, walikwenda kaanza, Judisho Uba kaiweka juu ile, hiyo hapo Uba Judicael, hiyo hapo Judiko Uba, huyo hapo
Goli la pili kwa Tausi FC.
akiweka kambani. Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Haya, nafasi nyingine tena kwa Yanga Princess kuweka ndani kule, lakini kaunawa mtu huku na mimi nimeuona ni penalty kwenda kuunawa mchezaji wa Tausi FC na jukumu amepewa. Tizama hiyo hapo, alinyanyua ndani ile Aregash. Haya, Jenin Mukanda Isinga ikataliwa kule, nafasi nyingine tena kule kwenda kumaliza kule, bado nafasi nyingine namna gani kule, ah, huwezi kuamini. What a save ya Hadija Tadeo, wakienda kumpongeza. Tizama Jenin akacheza kwa mara ya kwanza, Precious akacheza tena na akaiondosha, lakini akapaisha juu. Jenin Mukandayisenga alicheza ile na Precious Christopher akatandika, lakini akacheza pia mara tatu, akaamua kupaisha juu akiwaweka salama Tausi FC.